Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, I know you are good, I know you are okay, I know you are amazing. My man. E bwana, WEMA_SEPETU amefanya yake kwenye akaunti ya Lulu mara baada ya Lulu kuweza kuonesha kwamba kuna ndoa ambayo inakuja. WEMA_SEPETU akaamua kwenda kwenye akaunti hiyo na kulichafua lipicha likaanzia hapo. Nikasema hii ni moja kati ya kitu ambacho sina budi kukisogeza kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION. Lakini kabla sijakupeleka kwenye kile ambacho kimechafuka na Wema macho amefanya kichafuke, sina budi kwanza kukaribisha. Kama ndio kwanza kabisa umepata time ya kuweza kunitembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha kwamba umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikusogeze moja kwa moja kwenye picha kamili ukatazame kile ambacho kimejitokeza. Of course, hivi ndivyo ambavyo picha linaanza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION unaambiwa superstar namba 1 kuweza kutwaa umisi Tanzania nchini Tanzania. Ninamzungumzia WEMA_SEPETU. Ameweza kuingia kwenye akaunti mama zaidi ya Lulu na kuweza kuichafua hali ya hewa. Na haya yote yamejitokeza mara baada ya WEMA_SEPETU kuweza kuachia comment kwenye akaunti ya Instagram ya Lulu mara baada ya Lulu kuweza kuposti picha ya ndoa, picha ya mkono, picha yake kamili ambayo mkononi amevalia pete ambayo inaonekana ni pete ya ndoa, japo bado hiyo ndoa haijafungwa. Unaambiwa mara baada ya Lulu kuweza kufanya hivyo, watu wengi wameweza kupagawishwa na kile ambacho alikuwa amekifanya. Na miongoni mwa watu ambao waliweza kupagawishwa na kile ambacho alikuwa amekifanya ni mrembo wangu WEMA_SEPETU, ambaye alishindwa kuvumilia kabisa, akaenda mpaka kwenye akaunti ya Lulu aka Elizabeth Michael na kuamua kuandika ujumbe ambao unaonesha kabisa ameguswa. Yaani ujumbe unaonesha kabisa hapa Wema ameguswa, yaani Wema mambo yamemfikia pale ambapo yameweza kumfikia. Mimi nikaipata hii nikasema hii ni moja kati ya big time ya kuweza kusogeza kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION, lakini pia ni moja kati ya big time ya kuhakikisha kwamba Mwana HAS_BILLION anafahamu kile ambacho kinaendelea kwa social media platforms. Na sikanibidi sasa nikagufokonyolee hii ambayo ameweza kuiandika. Aliandika hivi Wema: yaani wewe umekuwa ni chibaby, umekuwa ni baby, umekuwa ni chibaby, umekuwa ni baby. Akaweka emoji ya love. Watu wengi wakasema Wema anatamani angekuwa ni yeye. Wewe anatamani angeingia kwenye mahusiano ya majei, majizo, majijijizo. Je, mziki angeweza? Lakini ndo hivyo, Wema ikabidi naye pia aweze kushow live kuonesha kwamba naye pia ameguswa jamani. Ameguswa, ameguswa, Wema ameguswa jamani. Wema anatamani pia. Na of course ilikuwa ni moja kati ya big time ambayo nimeipata, ningesema hii ni kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION. Ni popote pale ambapo anapatikana mrembo wangu WEMA_SEPETU ameachilia huo ujumbe ambao mimi nausogeza kwa ajili yako Mwana HAS_BILLION. Of course hivyo ikawa iko hivyo. Lakini pia Mwana HAS_BILLION tunaambiwa pia mrembo Elizabeth Michael akaiona hiyo comment, na mara baada ya Lulu kuweza kuiona hiyo comment alishindwa kabisa kuvumilia. Lulu alichokifanya yeye akaenda kwanza akamtagi Wema ili Wema pia na yeye aweze kuona hii. Akasema Wema wewe, akachia emoji za kucheka. Ikawa ni moja kati ya big story ambayo nimeipata, ningesema hii ni big story kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION kuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea pia kwa social media platforms, ili aweze kutambua namna ambavyo mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wema naye pia akawa ameenjoy kile ambacho amekiona kwa Elizabeth Michael aka Lulu. Maisha yakawa yameendelea kwa namna hiyo, kwa namna moja ama nyingine.
Lakini pia Wema alisindikizwa na komenti nyingi sana za mashabiki ambao nao pia waliweza kuona kile ambacho Lulu alikuwa amekiposti kwa namna moja ama nyingine, na wao pia wakawa wametangaza kwa namna moja ama nyingine yale ambayo wanayo mioyoni mwao kwa ajili ya Lulu. Walienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Lulu na kuachia pia komenti zao kwa kile ambacho walikuwa wamekiona. Kwa mfano, ninaye mtu anayefahamika kwa jina la Karanja wa Eden. Yeye kwa namna moja ama nyingine aliweza kuona kile ambacho alikuwa amekiandika, na then akawa amekuja na yeye pia akaandika akasema, mna kazi ya kujiposti midomo yenu mmeilegeza jamani, da, kwa nini inakuwa hivyo? Then Elizabeth Michael akawa ameiona akasema, mbona na wewe unaposti maua yako kama Karanja mkuu? E bwana, da. Hii comment ikazua kizaazaa, lakini watu wengi mara baada ya kuweza kuiona wakazungumza mambo mengi pia na wao kwa namna moja ama nyingine mara baada ya hii comment kuweza kujitokeza. Lakini mimi sikanibidi pia niweze kupita kwenye comment zingine bwana, nikakutana na comment nyingine kutoka kwa mtu ambaye anafahamika kama Baby Doll. Baby Doll akasema, wosh my love. Bwana, you look so stunning baby, you look so amazing. Ikawa ni moja kati ya comment pia ambayo nimeiona, lakini pia Elizabeth Michael alipoiona akasema, thank you Win, thank you love, thank you. Nimeiona pia comment yako ambayo umeweza kuiachia hapa, nami pia ikabidi niweze kuisogeza kwa namna moja ama nyingine. So Mwana HAS_BILLION ni moja kati ya comment ambayo nimeipata, ikanibidi niweze kuisogeza kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION kuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea kwa social media platforms. Na of course hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ikanibidi niweze kusogezea uweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini pia kuna comment zingine ambazo nimezipokea hapa. Kwa mfano, Wema wa Memes anasema, ninasubiri ku look full, ninasubiri ku look full, yani ninasubiri kutazama kila kitu ambacho takiweka mtandaoni, kila kitu ninasubiri kukitazama kila kitu. Ningesema oho, ndo vile kumeshakucha hivyo eh. Oh yeah. Lakini pia Proud of Lulu Michael alikuja akasema hivi, unajua wewe Lulu ni mzuri jamani eh? Yaani wewe ni mzuri sijawahi ona. Na umekuwa ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikitaka kupata airtime ya kuweza kufuatilia. Of course niendelee kukufanya kuwa sehemu ya HAS_BILLION, na hivyo ndivyo ambavyo maisha yanaendelea, nami kazi yangu ni kuhakikisha pia ninaendelea kukusupport Lulu wangu, wewe ni mzuri sijawahi kukuona. Director John alikuja akasema, too cute baby, yani you are too cute my love. Ikawa ni moja kati ya comment pia ambayo nimeiona, nikasema hii ni kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION kuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea kwa social media platforms, na of course hivyo ndivyo ambavyo watu wanazungumza, na yangu kazi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea hii update. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, nami nitaendelea kukusogezea pia update hizi masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini kama ndo kwanza umetutembelea, e bwana, ukitoka bila kusubscribe basi jua utapitwa na mambo mengi sana. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kuweza kuzipata hizi habari masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Emma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.